Ulikuwa na hisia gani wakati ulikuwa unaandika Make Me Sing?
Make Me Sing. Nilikuwa nimetoka kufanya mapenzi.
Yeah.
Wewa, wewa, wewaridi, nimekuchagua uwe na mimi tu. I don't wanna see somebody. Mwenzako nina wivu baby.
Make Me.
Inabidi ukiwa unaisema Make Me Sing, unasema hit song.
Okay.
Ah, asante.
Yeah.
Nangu, we mchizi wangu, koradhi ufanye chochote sababu yangu, najua za kwako, najua siri zangu, nishavunjwa mbawa, ili mradi angani sipepe, nibaki chini ni wanyenyeke, ndo nakueleza.
Hey. Yo, what's good everybody? Inakuwaje mtazamaji wa Cawabe Media? Hii ni Entertainment Corner na leo nipo na exclusive interview na msanii wa mziki wa Bongo Flava. Atajitambulisha mwenyewe then atasema ni nini anachokifanya. Oye, inakuwaje mzee wangu?
Bana, kama kawa cheche kabisa.
Kama kawaida, Kinyamwezi.
Mnyama.
Wajitambulishe kwanza, unaitwa nani, unafanya nini mzee wangu?
Naitwa Motion.
Moshe mwenye seni zake. Bana, it's been a long time mzee wangu. Hatujakutana. By the way, kuna project kibao ambazo umerelease na zimesumbua sana, zimepigwa sana, maspika yamepasuka sana. Yeah, by the way, kwanza hongera.
Bwana, shukrani sana.
Yeah, 2025 ulikuwa mwaka fulani hivi amazing sana, afu Kinyamwezi kwako ulikuwa ni mwaka ambao kama ulikuwa na brace sana.
Hakika hakika.
Seni Motion ina maana gani kwa mtu ambaye asiyejua maana yake? Labda anajiuliza Seni Motion, kwa nini Motion?
Ah, hilo ni jina hilo nilipewaga na ndugu zangu, yani unajua nilikuwa natembea Maringo, yani Kinyamwezi ndio imesababisha neno Motion, alafu Seni limetokana na neno senator.
Okay.
Alinipaga ndugu yangu mmoja anaitwa Medix BS, shout out to him. Yeah.
Okay, Seni Motion. Ni ulijua wakati gani kwamba wewe una kipaji cha kuimba?
Bwana, nilijua hili swala kipindi nikiwa sekondari, nilikuwa nahudhuria sana vipindi vya dini za Kikristo.
Okay.
Mimi Muislamu, lakini nilikuwa najikuta napenda sana kwenda kwenye vipindi vya dini vya Kikristo, kipindi ambacho wanafanya mambo ya talent nini nini. Kwa hiyo sasa pale nikawa nikifanya mambo yangu pale, shangwe mchele baba.
Yeah.
Unajua?
Okay. Ni wasanii gani labda ambao wamekuinspire mpaka ukaamua kuingia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kwa hapa nyumbani?
Kiukweli kwa hapa nyumbani ningesema msanii mwingine nitakuwa nadanganya, ila ambaye kwa the peak ni Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz anafanya mambo makubwa ambayo kila msanii ni kama ndoto kwake kuweza kutimiza na kuweza kufanyaje kuyafikia hayo malengo.
Sawa. Kati ya nyimbo zako ni wimbo upi ambao una nafasi kubwa sana na umebeba ujumbe mkubwa kwenye maisha yako kwa ujumla?
Wimbo ambao umebeba ujumbe mkubwa sana naweza nikasema Make Me Sing, kwa sababu ni wimbo ambao nimeuandika nikiwa shule na ukaja kuwa hit. You understand?
Okay.
Kwa hiyo yani umeandikwa nikiwa sijui kama vile najua kuandika, lakini yale yale maandishi ya sijui, maandishi ya sintofahamu ndio amekuja kutengeneza hit song.
Ulikuwa na hisia gani wakati ulikuwa unaandika Make Me Sing?
Make Me Sing. Nilikuwa nimetoka kufanya mapenzi. Kwa hiyo sasa nilipotoka kufanya mapenzi pale nikawa nimenogewa kwa sababu mtoto ndo mara ya kwanza nilikuwa nifanye chomoka naye hivi kati.
Okay.
Yeah.
Sawa, Make Me Sing imefanya vizuri sana kwa kipindi cha 2025. By the way, mashavu mengi sana kwake producer ambaye ameshiriki kutengeneza hiyo track, na imetengeneza nafasi gani sasa kwenye mziki wako na kwenye maisha yako kwa ujumla?
Anaweza nikasema Make Me Sing ni nyimbo ambayo imenipa uaminifu kwa watu, imenipa mashabiki wengi na ni kazi yangu ya kwanza. Sikutegemea kama ingekuwa hit. Unajua ni mara chache sana msanii kufanya kazi chache na kuweza kufahamika kwa watu wengi.
Okay.
Lakini kwangu ilikuwa kama bahati, kwa hiyo namshukuru sana Mungu katika hilo. Make Me Sing ilikuja kama baraka.
Watu gani haswa ambao ukipewa nafasi ya kuwashukuru kwa 2025 na wamepushi sana mziki wako, ni utawapa mashavu ya kutosha kwa hivi sasa?
Ni wengi, ni wengi sana. Kwa hata nikitaja isije ikawa kama changamoto.
Okay.
Gari bana, wa kwanza kusema ndugu yangu kwa sababu kanisupport sana, Medix BS, popote ulipo, shout out to you.
Yeah. Okay. Okay.
Ndugu zangu wengine naweza nikasema V Academy kwa sababu walikuwa mchango mkubwa sana kuanzia kwenye kufanya production ya audio mpaka video na kufanya promotion zaidi. Pia walikuwa, yani kiufupi nikiwaelezea sana nitakuwa nakosea, ila ni watu ambao wamenipigia pia.
Na shukrani pia zingine ziwaendee wanangu matiktoka, Papi Chulo, Sule Boy, ni watu ambao wamenibeba na ni wengi kina Kalingaliko na nini, shoti matiktoka zote, kwa sababu mimi mziki wangu umeanza kukua TikTok kulingana na mimi namna gani nilikuwepo naweza kuwasiliana na kuwa na ukaribu na matiktoka wenzangu.
Una mpenzi Seny Motion?
Mpenzi sina.
Unadhani mahusiano au mapenzi yana nafasi kwenye mziki?
Somehow.
Somehow.
Yeah.
Okay, sawa. Kwenye tracks zako tatu ambazo zili trendi sana, yani tracks ambazo ni hit songs za mwaka jana, list ni kubwa. Ipi unaipa nafasi moja ya kwanza, na ipi unaipa nafasi ya pili, na ipi unaipa nafasi ya tatu?
Katika track zangu tatu zilizokuwa hit mwaka jana, bwana, nafasi ya kwanza naipa Make Me Sing kwa sababu ni nyimbo imeshanitengenezea kumbukumbu.
Okay.
Na ya pili naweza nikasema naipa My G kwa sababu kutanisha na mtu ambaye nilikuwa natamani sana kufanya naye kazi, namaanisha my brother Chino Kid.
Okay.
Na ya tatu naweza nikasema ni Yombo kwa sababu ilikuwa ni worldwide yani. Yaani ni mchalii alafu nikaenda worldwide bila kutegemea. Si unajua mavitu kama hayo ndugu wangu.
Yeah. Sawa, project tatu zote zimeenda on trending na zimefanya vizuri sana kwenye majukwaa na sehemu zote za kupakulia mziki. Zimeingiza nini kwenye mafanikio yako ya mziki na kwenye maisha ya jumla? Yani Seny Motion kama Seny Motion amefaidika nini na hizo project?
Naweza nikasema mimi niko tofauti na watu wengine ambao wanafanya hii biashara ya mziki. Most of people wanafanya biashara ya mziki kwa kuiga, wanafanya biashara ya mziki kwa sababu ya matamanio madogo madogo. Lakini wanatakiwa kupaswa kujua kwamba mziki ili uweze kunufaisha unatakiwa kuufanya kama huduma. Ni kama content creator anavyoposti kila siku.
Okay.
Ni kama mchoraji anavyochora kila siku. Hivyo hivyo kwenye sanaa ya mziki unatakiwa kufanya mziki kila iitwapo leo, kwa sababu naweza nikasema sometimes inaweza ikawa ni tiba.
Okay.
Unajua mziki ni therapy kubwa sana.
Yeah, for real.
Yeah. Kwa hiyo ni vizuri ukifanya kama huduma. Kwa hiyo mimi kwangu imenitibu. Ukiachana na kwamba watu wanadhani kwamba mziki unakupa pesa unakupa nini, ila kwa upande wangu mimi unanipa faraja, sio pesa peke yake. Unanipa watu wa muhimu, au sio? Unanipa imani, watu wanakuamini. Sio kitu kirahisi. Yeah.
Unakabiliana vipi sasa na changamoto za mtandaoni, ukosoaji na vitu kama hivyo ambavyo hujitokeza kwa wasanii kwa mara kwa mara? Yaani kwa kawaida ukiwa msanii kuna negativity na positivity. Kwako wewe umejiandaa vipi?
Unajua wewe ukishakuwa kama binadamu ambaye haujakamilika huwezi kupendwa na kila mtu.
Yeah, for real.
Kwa hiyo ukishakuwa katika dhana hiyo, ukishaweka akilini, huwezi kusema unamchukia mtu ambaye anakujaji vibaya, huwezi kusema utampenda mtu ambaye anakujaji vizuri. Ila wote utaweka katika kundi la watu ambao wanaitazama na kuisikiliza kazi yako.
Okay.
Kwa maana hiyo unatakiwa kuwapa haki sawa, kwa maana ya kwamba hutakiwi kumchukia mtu wala kumpenda mtu sana.
Yeah.
Wote waweke kama mashabiki zako na ishi nao kawaida, kwa sababu hujakamilika, wewe nani usikosolewe.
Ni ushauri gani uweze ukaupokea juu ya mziki wako? Yaani kitu gani uweze ukasikiliza kabisa kuhusu mziki wako?
Kuacha mziki.
Kuacha mziki. Huwezi ukasikiliza. Kuna watu ambao hawakuamini kupitia mziki wako na kitu ulichokuwa unakifanya way back.
Yeah, sure. Wapo.
Wapo. Wameshatubu au bado?
Wametubu lakini kimya kimya.
Sawa. Sasa mimi nilikuwa nataka nijue kwenye My G umefanya wewe, umefanya na Inoplat, umefanya na Chino Kid. Ni mstari upi pendwa kwako?
Kama kuimba unaimba nyimbo zangu, kama kucheza unacheza nyimbo zangu. Noma sana hiyo.
Okay. Kwa mtu ambaye sasa anamfuatilia Seny Motion kama shabiki na kwa mtu ambaye pia anakuwa inspired na movement ambazo unazifanya kupitia mziki wako, unaweza ukamadvise kitu gani? Yaani kwa msanii ambaye anajitafuta anataka kuwa star au mtu maarufu kupitia mziki.
Afanye kazi, kwa sababu nyimbo moja sio chanzo cha wewe kuweza kufanikiwa.
Okay.
Unaweza ukapata hit song hata 10, lakini kama wewe ni mvivu kufanya kazi, mvivu kuachia kazi, huwezi kufanikiwa brother. Kwa hiyo yani ukisema mtegemee fulani kwamba ukiimba na fulani ndio unafanikiwa, no, ni ngumu sana. Kwa hiyo cha msingi ni wafanye kazi, waache kusema fulani ndo atanitoa, ujitoe mwenyewe. Jasho la mtu she alidondoki.
Mashabiki zako wana mchango gani kwenye mziki wako kwa ujumla?
Shabiki zangu Unajua hapo hapo kwenye mashabiki hapo hapo ndo tunasema tunafanya biashara ya mziki. Hapo hapo tunasema tunakutana na watu ambao watapenda kukufahamu zaidi. Hapo hapo tunasema wachumba nini, watoto.
Wazuri. Shpapi.
Ya, shpapi ni.
Shpapi. Hivi ile dhana ya vijana kufanya mziki ili wapate shpapi na vitu kama hivyo, kwako wewe unaweza ukaizungumziaje?
Sasa wao vijana hivyo hawafanikiwagi kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye anakubariki kama ukiwa na nia njema. Ukiwa na nia mbaya anakubwaga.
Okay.
Kwa sidhani kama wao wanafanya mziki wapate shpapi, ila mziki una kawaida ya kusogeza shpapi kwa msanii.
Okay. Malengo ya wewe kufanya mziki sasa, unategemea mziki wako ukunufaishi kwenye vitu gani? Yaani vitu gani ambazo unatamani kuvifanya kupitia mziki wako?
Mimi nahitaji sana kuja kuwa mnufaika kwenye sekta ya mziki ili niwasaidie watu wasiojiweza, kwa sababu mimi mwenyewe nimetokea huko huko brother.
Yeah.
Nimekulia kwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo najua ni ugumu gani wanapitia wale watu wa namna hiyo. Kwa hiyo hiyo ndo ndoto yangu kubwa. Iwe mziki iwe nifanye chochote, nikishafanikiwa watu wasiojiweza nitadili nao.
Okay.
Yeah.
Kwa hii time fulani hivi ambayo kulikuwa na ukimya fulani kwenye kiwanda cha mziki, na kwa kipindi cha nyuma in general, ukipewa nafasi ya kuzungumzia mziki wa Bongo Flava unaweka kwenye sehemu gani na unaweza kuzungumziaje kwa ujumla?
Actually kiukweli hapa kipindi cha katikati mziki kidogo uli drop nyota kulingana na sekeseke lililokuwa likiendelea, mambo ya kisiasa na nini. Mimi nafikiri kila jambo hupita na hakuna ambacho kimekamilika. Kwa maana hiyo mziki haukuwa na haja ya kusema ulale kwamba inyanyuke kitu kingine, hapana. Mziki una haja ya kuendelea kufoka ili kuweza kuwapooza watu, au sio bwana, kuwapa burudani, kuweza kusahau machungu yaliyofanyaje yaliyopita. Yeah.
Of course, ulikuwa kimya pia kwenye hicho kipindi. Ulikuwa unasikilizia nao upepo ukate ili watu warudi kwenye kawaida afu ndo waachie project.
Unajua kwa sisi wasanii level yetu sisi, kwa kipindi kile ni vizuri kuachia kazi, lakini kwa upande wangu mimi ni mtu ambaye naiona kama TikTok ni sehemu moja hapo ambayo ninaipa 60% ya kuweza kunisaidia kupush ngoma yangu. Alafu ukizingatia kipindi kile na mambo hayo ya VPN na nini na nini na nini, alafu pia nilipata na majanga, nilipata na misiba pia na nini.
Pole sana bro.
Na shukrani. Kwa hiyo ulikuwa na vikwazo vingi sana.
Pole sana.
Yeah.
Sawa, upo V Academy, SENNY Motion ambaye ni msanii. Ukiachana na kuimba, una kipaji gani kingine ambacho watu hawakijui?
Watu inabidi wajue kwamba mimi nilikuwa sio mwimbaji. Mimi nilikuwa ni dancer. Yeah, kwa hiyo mimi ni dancer mmoja mzuri sana. Mimi ni mpishi mzuri sana. Yaani napika. Pika kama mtoto wa kike, you know?
Pika. Hivi isingekuwa kuimba, ungekuwa unafanya kazi gani nyingine ambayo ni tofauti na kuimba?
Kiukweli kama sio kuimba, nisingekuwa napika basi ningecheza. Kama sio kucheza, ningecheza mpira.
Kwa hiyo tegemea ungekuwa mpishi noma sana, yani mtu ambaye ungekuwa una mgahawa au unamaanisha ungekuwa unapika tu nyumbani kwako?
Kiukweli hapo nimedanganya. Kupika labda nipike nyumbani kwenye swala la mgahawa.
Kwa hiyo Seni, ni kwamba hutaki kuwa na mahusiano kwa sababu labda huenda unapika, kwa sababu inasemekana pia wanaume wanaopika sana huwa hawana ile msukumo sana wa kuwa na mahusiano. Kwako hiyo labda inawezekana ni sababu ya wewe kutokuwa na mahusiano?
Mimi nadhani hapana, kwa sababu sasa wewe unapika, alichokuwa nacho mwanamke utakipika? Huwezi kukipika, lazima akupe mwenyewe. Ila mahusiano ni maamuzi tu ya mtu binafsi. Mimi nadhani mtu akisema kwamba sitaki mahusiano, akasema labda ana sababu hadharani, mimi sidhani kama ile sababu inakuwa real. Mara nyingi waga anasema ili kuweza kupunguza maneno. Ila unakuta kuna sababu ya ndani ambayo yenyewe ndio inamkata mpaka asiweze kuwa na mahusiano. Kwa upande wangu mimi nishakuwa na mahusiano mengi, lakini napenda uhuru na napenda kutulia. Kwa hiyo nikipata time kweli nikapata mchumba inshallah. Mimi nafikiri tu ni bado tu muda na Mungu hajanipangia. Yeah.
Ukipewa nafasi ya kuelezea mtindo wako wa mziki kwa mtu ambaye ndo anaanza kufuatilia mziki wa SENNY Motion, utaelezea kwa ufupi kabisa, unaelezea vipi?
Mimi naimba Bongo Flava ambayo imechanganyika na Afro. Kiufupi naimba, kuna mziki mmoja hivi, kuna jina lake fulani zuri, ila acha tu niseme kwa kawaida ili nisionekane mjuaji, you know. Mimi naimba Bongo Flava.
Kila mtu anakuwa na strategies za kupush mziki wake. Mwingine anatumia kiki, mahusiano na vitu kama hivyo, mwingine beefs na vitu kama hivyo. Wewe unatumia strategy gani kupush mziki wako?
Mimi natumia lifestyle, natumia na TikTok.
Okay, lifestyle means
Lifestyle ni kama inategemea sasa.
fashion, unyamwezi.
Hapana. Namna tu ya kuishi. Unajua mimi nimechagua kuishi kawaida, sijachagua kuishi kama msanii.
Okay.
Na nafikiri hiyo inanifanya nazidi kupata watu real sana kwenye maisha yangu.
Okay. Okay, yeah.
Yeah.
Maana yake haufeki, eh?
I don't fake, bro.
Yeah, okay.
Yeah.
Sawa sawa, maana yake unafanya kama chela. Kwamba tunavaa kawaida ila tunafanya vitu real.
Yani fanya kitu real. Fanya kitu ni kikali afu kiko real. Mimi nafikiri inapendeza sana kuliko ukianza kufake fake na nini.
Oh, okay.
Inamaliza sana mtaji yao.
Yeah, for real. Seni, unaamini kupitia uchawi kwenye mziki?
Chawi? Hapana.
Uchawi upo au haupo?
Kwa mujibu wa maneno ya watu uchawi upo.
Upo.
Yeah.
Kwa hiyo unaamini au hauamini kupitia uchawi? Mtu anaweza akafanya uchawi na akatoboa mziki.
Sema sasa inategemea, ila kiukweli mimi sijawahi kufanya mambo, kwa hiyo siwezi kusema kwamba nina uhakika 100%. Kiufupi tuseme sina imani na uchawi.
Okay.
Yeah.
Hivi kwa haraka haraka kabisa 2025 ukiambiwa utaje wasanii wako watano tu waliofanya noma kabisa kwenye listi yako, utaanza na nani na utamaliza na nani?
Bana, watu watano kwanza kabisa pale tutaanza na Diamond Platnumz, hajawahi kushuka brother.
Okay.
Pili Omari Mario, amepiga sana, kapiga sana mawe, piga sana mawe.
Okay. Okay.
Ndio wa brother Harmonize naye yule, hao ni watu ambao actually hata nikiwataja bila kuelezea watu wanajua shughuli zao.
Okay. Yeah, for real.
Pia Uncle Chino Kid kafanya sana.
Okay.
Kafanya sana, yani hapa katikati kachafua sana. Shout out to him. Na watano. Watano.
Au ni wachache nikupe 10?
Watano.
Eh?
Unajua wewe unataka kunigombanisha, sema tuondoke tu.
Ah, hapana, hapana. Eh.
Watano. Nampa my brother Bando, kaua sana.
Bando.
Kaua sana.
Namba 6 tumalize 10.
Wa sita. Kuna jamaa alikuwa anamsikilizaga sana, acha tu nimpe hiyo namba kwa sababu anastahili.
Yeah, unampa ni kwa sababu ulikuwa unamsikilizaga au anastahili kukaa kwenye listi ya watu ambao wamefanya vizuri mwaka jana?
Anastahili, yani anastahili sana.
Okay.
Anaitwa J Melody, yeah.
Okay. Namba 7.
Namba saba. Namba saba. Ana ndugu zangu wanaitwa Viongozi.
Ah, ndio.
Viongozi 255, yeah.
Okay.
The kile lot. Namba niachie basi nende mpaka 10.
Ay, maliza.
Niachie.
Maliza 10, maliza 10 mwana.
Nikirudi huku kuna pia 2025 na nimeona kuna msanii mmoja anaitwa Udede, ameua sana.
Okay. Okay, rapa yule.
Udede achana na rapa. Kuna Udede, ngoja nikupe sample. Kumpenda na mpenda ila sijui kama yata. Yeah, amechinja sana.
Okay, shampata.
Chinja sana. Na mwisho kabisa nampa mwanangu Hill Baby.
Okay.
Amechinja sana na Minado. Mungu anyimi sura na moyo upendo uliona wapi? Noma sana. Yeah.
Seni, safari yako ya muziki ilianzaje sasa?
Mimi nakumbuka nyimbo yangu ya kwanza nilirekodi kwa kutumia shilingi 30,000.
Oh, okay.
Yeah, producer alikuwa na sabufa ya C piano. Imagine yani maisha yalivyokuwa yako hard yani kipindi hiko. Na 30,000 alonipeleka pale kwa ni brother yangu mmoja anaitwa Chose Rider, yuko Mwanza, namkubali sana. Na mwingine anaitwa Raiza, nipo naye.
Okay.
Yeah, ndo watu ambao walienda kuniombea kwa yule producer kwa sababu alikuwa anamjua bana, mdogo wetu ana maisha, mblessing.
Okay.
Yule jamaa alikuwa anafanya production 200,000 kama sio 150,000. Sasa imagine akanishushia mpaka 30, au sio?
Okay.
Kwa hiyo tangu pale yani nikapata imani kwamba kumbe ukiona kitu kizuri afu ukiona watu una uwezo wa kufanya kuliko hata ukiona pesa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi safari yangu ya muziki ikaanzia pale, nikaenda nikisimama, kaenda nikisimama mpaka hapa nilipofikia.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ilikuwa ni mwaka 2021.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna siku ambayo labda ilishai kukukata kabisa ukasema, "Da, mbona kama safari yangu ya muziki inakuwa ngumu, nikache niachane nayo au niendelee nayo?"
Yeah, ishatokea hiyo siku.
Ilikuwaje Seni?
Ni tokea tu mitafaruku baina ya watu ambao wanafanya nao kazi na nini, hakukuwa sawa kiufupi. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku nikawa nimepoteza watu ambao mimi ndo nawaamini kwamba hata nikiwapelekea idea Wanaweza wakanishauri moja mbili tatu, wanaweza wakanisaidia moja mbili tatu. Sasa mwisho wa siku afu tukaja tukagombana kisa huo muziki. That's why nikajisikia vibaya. Ni for real nilikuwa naacha, ila alinishauri sana ndugu yangu Medix, akaniambia bana, hebu stay on your lane, usitoke kwa sababu you know brother, unapiga unaua. Kwa hivi mimi changamoto ndogo ndogo mwachie Mwenyezi Mungu, omba sana, usichoke.
Hao watu uliachana nao au bado upo nao mpaka hivi sasa?
Bado niko nao na ndio maana nikasema ni changamoto tu zilitokea hapa na pale.
Okay, za kazi yenyewe, za kwenye kazi, of course.
Yeah. Ni kweli my brother.
Of course. Umefanya vizuri 2025, ilikuwa ni mwaka bora sana kwako, noma sana kwako. 2025 imepita, tupo 2026. Tutegemee EP, tutegemee album ama tutegemee nini? Mashabiki zako wanasubiri mziki wako Seni.
Kifupi sasa hivi nina plan ya kuja na EP kila mwezi.
Okay.
Kwa hiyo yani hamna kulala, mziki kama huduma, huduma kama mziki.
Okay.
Yeah.
Producer watano ambao walifanya vizuri mwaka jana yako ya 2025 unamweka nani na nani?
Bwana namba 1 pale kama kawaida Zombie.
Okay.
Bwana namba 2 naomba nimpe producer ambaye ananifanyia sound, anaua sana, anaitwa G-Drama.
Okay, ah, yeah.
Chinja sana G-Drama.
Drama baby, okay.
Yeah. Namba 3 naweza nikasema Tron kwa sababu amefanya sana inspiration songs, anaua sana. Namba 4 Liza, mbaya sana. Na mwisho nimalizia na Mr. LG. Yeah.
Okay. Msanii yupi ambaye unatamani kufanya naye kazi?
Natamani sana kufanya kazi na wasanii wengi, lakini inategemea na wakati na nini, ila acha tu nimlenge yule yule mkubwa kwa sababu ndo huko bana. Biggie, Mondi, nipe vesi. Mario, nipe vesi.
Okay.
Sitowaangusha mablaza.
Wawili tu.
Yaani mataja, oh wewe sikiliza bana.
Yeah.
Collab mimi naomba kwa msanii yeyote. Nipeni vesi jamani, sitoangusha.
Okay, swali la mwisho Seni, msanii yupi ambaye unamtem kama greatest of all time kwenye Bongo Flava?
Greatest of all time kwenye Bongo Flava. Hashu Kaganda.
Yeah.
Yaani Kaganda ni yani muda wote. Bwana, maua yaende kwa Simba kwa sababu unajua Simba anapambana sana kutafuta njia international.
Okay.
Na anatafuta njia international ili hata wanaokuja wapitie kutumia mgongo wake.
Okay.
Au si. Kwa hiyo mimi maua hayo siwezi acha kumpa yeye nikaenda kumpa mtu mwingine, nitakuwa nakosea.
Okay. Hivi kwa Diamond na Alikiba, kwako wewe unamchagua nani kama msanii bora wa muda wote?
Diamond.
Diamond. Okay. Na ukipewa nafasi ya Alikiba unamzungumzia kama mtu wa aina gani ama msanii wa aina gani?
Alikiba ni legend na ana nafasi yake kubwa sana kwenye jamii.
Okay.
Na anafanya mziki kweli kweli na anaujua tangu enzi na enzi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nini, ana heshima yake tayari.
Okay.
Siwezi kuivuruga, lakini ukisema tuanze kumlinganisha na Diamond, unakosea.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Diamond afu then anafuata Alikiba.
Anafuata Alikiba.
Oh. Sawa bana Seni. Mimi kwa kumalizia kabisa nilikuwa nataka ufanye sasa ambacho unakifanya na kwa shabiki ambaye anatazama hapa angalau apate vitu ambavyo anavisikia hapa kwenye interview na vitu ambavyo anavisikia sikia mtandaoni na kuviona. By the way, huyu hapa ndo Seni Motion kutoka V Academy kwa viongozi wabaya kabisa. Sasa Seni, utaperform ngoma zako ambazo unaziaminia na unazi appreciate, then utatoa verses ambazo unazikubali na unaaminia kwamba hizi ni verse mnoma kabisa. Sawa mzee wangu?
Shababa.
Haya, kwa nafasi ni ya kwako mzee wangu.
Unajua haya mambo haya.
Yeah.
Usipokuwa professionalism.
Yeah. Yeah, unaweza usipige hata kwa gitaa ama ukadokoa dokoa kama kuna experience. Yeah. Acapella fresh Kenya mwezi tunaondoka.
We go.
Yeah.
Wewa, wewa, wewaridi, nimekuchagua uwe na mimi tu. I don't wanna see you samba. Mwenzako nina wivu debi. Kona kona sina. Wendo umeushika mtima wangwe, wangwe. Oh, baka nguvu sina, niroga mazima. Oh.
Anyways, umeperform track moja hiyo ya kwanza inaitwaje kwa mtu ambaye amesikia acapella na hajui inaitwaje ngoma?
Bana, ngoma inaitwa Make Me Sing.
Nilifanya mimi pamoja na mwanadada anaitwa Minado.
Okay.
Yeah, na ikawa hit song.
Okay. Make me.
Yaani inabidi ukiwa unaisema Make Me Sing, unasema hit song.
Okay.
Asante.
Yeah. Hiyo ni hit song ya Make Me Sing ambayo ni ya kwanza kabisa kutoka kwake Seny Motion. Ya pili ni
Ya pili. Okay, kwa hiyo niipige au niitaje?
yote nipige.
Nasema we nangu, we mchizi wangu, koradhi ufanye chochote sababu yangu, najua za kwako, najua siri zangu, vilivyo vyako na mimi ni vya kwangu, we jeshi langu, we ndo mtu wangu, mshikaji wangu, familia yangu.
Hey. Hey. Hey.
Kama kuimba unaimba nyimbo zangu, kama kucheza unacheza nyimbo, na siku tukipata pesa tujifunge ni mitungi na mikasi.
Hey.
Wapi kuna watoto twende tukachome nyasi, unakunywa bia tunanunulia na bia. My G mshikaji, yeah.
Hey. No, no, no.
So mpaka presenter anaijua.
Yeah, of course, yeah, mshikaji My G ya kwake Seny Motion. Hiyo ni track namba 2 kwenye listi ya ngoma zake ambazo zilikuwa hit song mwaka jana 2025. Na hii tunaenda kuperform hapa ni nafasi ya 3 kutoka kwake Seny Motion.
Naweza nikasema like hello, oh. Sasa nimeridhika. Yeah. Nawaza kwa nini haukuja mapema. Say. Kwenye giza mwanga umeshuka kando yako.
Ni
Noma hiyo.
malizia Seni.
Awazwaya. Nanipa love me I never see.
Nafasi.
Avonigusa me I never fail.
Oh,
Acha nikwimbe na ka melody. Na mwaka unakupa kibendi.
melody. Kibendi. Noma, hiyo ni track namba 3 by the way.
Namba 3 inaitwa For Life, nimefanya na my brother Viongozi 255.
Yeah. Okay, producer.
Producer ni J Drama.
Okay, Drama. Ina maana hizo track zote ni producer nani? Drama zote ya kwanza mpaka ya tatu?
Yeah, zote kafanya J.
Drama. By the way, big shout na mashavu mengi ya kutosha kwako J Drama kwa kuendelea kufanya vitu vizuri, kwa sababu pia tunakuchukulia kama legend ambaye unafanya vizuri kwenye mziki wetu ama kiwanda kizima cha mziki wa Bongo Flava. Seny Motion umefanya ngoma tatu ambazo ni hit songs, zimedisturb sana mwaka jana, zimefanya vizuri by the way. Mashavu mengi kwako wewe, mashavu mengi kwa viongozi, mashavu mengi pia kwa J Drama, mashavu mengi kwa producers na mashavu mengi kwa wale wote ambao wamehusika kwenye uandaji wa hizo ngoma. Na sasa natoa nafasi ya bonus track kutoka kwake Seny Motion na Bando MC.
Nishavunjwa mbawa ili mradi angani sipepe, nibaki chini ni wanyenyeke, ndo nakueleza haikuwa sawa, walikesha wakiomba nivo.
Haikuwa nini? Tunaanzia okay, tuondoke mzee wangu.
Habari. Nishavunjwa mbawa ili mradi angani sipepe, nibaki chini ni wanyenyeke, ndo nakueleza haikuwa sawa, walikesha wakiomba nipote, Mungu Baba akanitetea, ndo nakueleza.
Haikuwa nini?
Ila ana blessi sa, ana blessi, azei ana blessi, ndo maana niko hapa leo.
Sago, sago.
Sagodi, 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 ndo maana.
Noma sana. Huyo ni Seny Motion akiwa na Bando MC kwenye single track ambayo inaenda kwa jina la Sagodi. Seny, ulikuwa na hisia gani ulivyokuwa unaandika hii Sagodi kwenye hiyo verse yako mzee wangu?
Kiukweli unajua haya mambo hayaelezeki. Mimi nafikiri maandishi yenyewe yanaongea kwamba ni mtu fulani alikuwa kama yani ashapigwa sana na dunia, watu washamtesa sana, mafanikio hapati, kila anapojaribu kuforce anagonga mwamba, ila Mungu akamsimamia.
Yeah. Okay. Okay. Safi sana. Seny, unafanya vizuri na umefanya vizuri kwa mwaka mzima 2025 namaanisha, na tunajiandaa na 2026. Kuna DM za mastaa labda wanamuziki wamekudia, wamekucheki, wanataka kufanya project, wasanii wakubwa.
Haya hawakosekani kwa sababu ya product yangu Skali.
Yeah. Okay.
Wapo na tutafanya nao, wengine nishafanya nao, tunazidi kusonga mbele.
Wapo. Okay. Kuna released project ambayo unaweza ukaifanya kama exclusive ukaiachia kwamba nimefanya na msanii fulani, mjiandae.
Kwamba niimbe.
Kuna msanii yupi ambaye umemshirikisha kwenye project zako kama EP ambayo umeshaiandaa?
Sasa hiyo nitakwambia nje.
Yeah.
Hapa siwezi kukwambia.
Okay. Sawa bana, big time kwa SENNY Motion. Mashavu mengi ya kutosha kwa viongozi 22, 255, yeah, na production nzima ya viongozi. By the way, natoa mashavu ya kutosha kwa director wangu ambaye anasema kama PM Nyamwezi kabisa kwenye kuning'alisha. Yeye unavyoniona mimi hapa nang'aa, yeye ndo kahusika. Big shout kwako wewe uliokuwa unatazama kipindi na see you next time.